Na nakumbuka kuna wakati tulizungumza kuhusu umuhimu wa support, family support, support kutoka kwa jamii kwa huyu mwanamke ili amudu kufanya nini, amudu kujiwezesha.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini tunaona kuna baadhi bado hawajakumbatia hilo, kuna baadhi hawakubali kabisa mwanamke asapotiwe, ama hawakubali kumsupport huyu mwanamke ili amudu kujiwezesha. Na mimi nikisema kujiwezesha namaanisha mambo mengi. Kuna kujiwezesha kielimu, kibiashara, kuna kujiwezesha aina nyingi.
Mhm. Aina nyingi.
Sasa kuna ujumbe ulifika hapa studioni na nikafuatilia, nikapiga simu, nikahakikisha ni kweli ni mwanamke alituma ujumbe.
Mm. Mhm.
Kwanza akatupongeza Samira, anasema shukran sana. Tunawapa moyo wanawake wengi, tunawaaminisha wanawake wengi kuwa inawezekana, na pia tumehamasisha wengi haswa katika jamii kupata nguvu ya kumsupport huyu mwanamke, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa na imani kuwa huyu mwanamke kazi yake ni hapa tu nyumbani, alee watoto basi.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru tangu tuanze kipindi hiki wengi macho yao yamefunguka na wengi wakajiamini zaidi, na familia imeanza kusupport wanawake wao.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikisema mwanamke namaanisha ima ni dada, ima ni mama, ima ni mke, yeyote yule, bora tu ni mwanamke.
Mhm.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe zaidi, tumudu kuwezeshana, haswa haswa kuwawezesha hawa wapendwa wetu Waislamu.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu mwanamke alikuwa amehuzunika sana, sauti yake ilikuwa ya chini, anasema kuwa
Mhm.
hana uwezo wa kujiwezesha, lakini angependa awezeshwe.
Mm.
Sasa tatizo liko hapa katika familia yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Familia yake, mume wake ni wale ambao wanaamini mke wangu kazi yako ni nini?
Mhm. Mm.
Kukaa nyumbani kunilelea watoto.
Mhm.
Na huyu mwanamke anasema alisoma, lakini hakusoma, alisoma college, hakupata degree.
Mm. Okay.
Aliolewa kabla ya kupata degree.
Mhm.
Akanieleza yeye ni msomi, yani yeye ni mwerevu, ni pesa tu zilizuia, hakuendelea kusoma.
Mm. Mhm.
Sasa alitarajia mume wake amsupport, labda ampeleke shule, amtafutie kazi, amruhusu kwenda kufanya kazi ama tu biashara.
Mhm.
Lakini baada ya yeye kupata watoto, mume akabadili nia, akasema hapana, as long as unapata kila kitu, kaa nyumbani ufanye nini?
Mhm.
Kaa nyumbani unilelee watoto.
Mhm.
Hiyo haijakatazwa, na kama tulivyoelezwa sisi wanawake tunafaa tutii waume zetu.
Mhm.
Hawa waume zetu ndio pepo zetu na ndio moto wetu.
Mhm.
Sasa ukiwatii utanusurika, lakini ukikaidi baadhi ya amri ambazo Mwenyezi Mungu amewaruhusu kutuamrisha utajiingiza pabaya.
Mhm.
Sasa huyu mwanamke anasema
Mhm.
familia yake binafsi kule kwao wangependa sana kumsupport, lakini juu ameolewa hawezi ingilia kati. Lakini sasa kuna ndugu ya mume wake.
Mm. Mhm.
Huyu ndugu wa mume wake ndo amesoma zaidi katika familia na pia amejaliwa pesa.
Mm.
Sasa huyu ndugu ya mume, tuseme brother in law, ndo amekubali kumsupport.
Mm. Mhm.
Kila mara tu anabishana na ndugu yake akimwambia, huyu mwanamke umejaliwa mwanamke ana akili, tafadhali ruhusu nimwezeshe.
Mhm.
Ako tayari kumrudisha shule apate degree, ako tayari kumtafutia kazi katika ile kampuni anayoifanya.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa baada ya familia kugundua hilo, matatizo yakaanza.
Ndio.
Wanasema mbona, kwa nini na haifai.
Mhm. Mhm.
Sasa mwanamke amechanganyikiwa, hajui akaidi, yani hajui afanye nini.
Mhm. Mhm. Yule.
Ima akubali, kwa sababu yule ndugu ya bwana, brother in law kwa huyu mwanamke, ako willing 100% kumsupport huyu mwanamke.
Mhm. Mhm. Mm.
Anasema huyu mwanamke hata kabla aende shule mimi nitamtafutia kazi, kuna nafasi pale kazini, kwa sababu huyu brother in law ni kama ni bosi katika ile kazi ambayo anaifanya. Anasema kuna nafasi kwa sababu huyu mwanamke wako ana akili, nitampa kazi alafu nitamsomesha aendelee na masomo. Lakini familia kwa jumla imekataa, kuanzia mume.
Mhm.
Kwanza hivyo ni sawa brother in law kusupport mke wa mume wake?
Mm.
Okay, anataka kumsupport.
1%
Bado hajamsupport, lakini anataka kumsupport.
hajamsupport. Familia imekataa. Kwanza mume hataki kuona ndugu yake ambaye unaniharibia ndoa yangu.
Mhm. Mhm.
Mbona mimi nimekataa, wewe unakubali kumwezesha huyu mwanamke?
Mhm.
Sasa ndugu anasema mimi sina ubaya, huyu mwanamke wako ana akili, kuna leo na kesho, niruhusu nimwezeshe na utaona matunda baadaye.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mume amekataa, mpaka mume akaenda kikao nyumbani.
Mhm.
Sasa huyu ndugu amekalishwa, naambiwa wewe wacha. Huyu ndugu ana shida. Sasa mwanamke ndo anajiuliza, jamani, afanye nini?
Mhm.
Na kimtazamo wa yani kulingana na mpendo wa msikilizaji, hivyo ni sawa?
Kwanza inasikitisha kwamba familia ya yule mwanamke imekataa kumsupport eti kwa sababu ameolewa.
Ehe.
Hilo ni jambo la kusikitisha sana.
Na hilo linafanyika katika jamii, Samira. Ukiolewa ndio basi kwenyu, sasa umekuwa mgeni kule ndio kwenyu.
Ndo basi mwenye anafaa kukusaidia ni mume wako, na mume ndo huyo sasa tunayemzungumzia hapa.
Ehe. Kweli.
Mwanamume, kisa na sababu ya kutomsupport mke wake ni nini haswa?
Mhm. Mhm.
Ye pengine kwa ufahamu tu yani, na pia kwa faida ya msikilizaji ili apate taarifa vizuri.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yani huyu mwanamume ako na
Ana kazi.
kazi nzuri, yani ako na uwezo wa kuweza kumsupport huyu mwanamke wake, lakini hataki tu.
Mm. Kweli. Hataki kumwezesha. Yaani
Instead brother in law ndo ameona huyu nikimwezesha kidogo anaweza saidia katika familia, lakini wakati ameonyesha ile nia ya kutaka kusaidia, basi shida imeanzia hapo, sio?
ndio ameona huyu mwanamke atafaulu. Amekuwa adui. Kweli. Mhm. Sasa mwanamke ako confused. Anasema vipi sasa? Kwa sababu ni maisha yake.
Ndio.
Na ukumbuke huyu mume alimwahidi kuwa nikikuoa utaendelea na degree yako utaipata. Lakini sasa ndio shida ya waume wengi, wanabadili akili zao.
Kumbe alimwahidi pia.
Umeona? Kawaida kwa mfano ukiolewa ukiwa form 4 utaahidiwa utapelekwa college na ndio basi baada ya kuzaa sahau. Ukiolewa na diploma yako unaahidiwa utasomeshwa degree. Ukiolewa na degree yako unaambiwa PhD mamangu utasoma, lakini wapi? Sasa ndugu yake, kulingana na sasa kisa hiki, inasemekana huyu mwanamke ni mwerevu sana.
Ndio.
Hata shule alipita sana, ni vile tu pesa zilimzuia yeye kusoma mpaka degree. Akisubiria hizo pesa asome mpaka degree ndio akaolewa. Na alikubali kuolewa na huyu mwanaume kwa sababu alimwahidi kuwa mimi nitakusponsor, utaendelea na degree yako, utaendelea kimasomo. Lakini sasa baada ya kuzaa, mume sasa amemwambia mimi sioni haja wewe kuendelea kusoma, kaa nyumbani ulelee watoto. Sawa kabisa, tukatae. Lakini sasa huyu ndugu hakubaliani na hilo. Kila mara anajaribu kuelewesha kakake, mke wako ana akili sana, kama basi wewe hauwezi, nipe fursa nimwezeshe. Na kumbuka huyu mwanamume ndio the most learned katika familia yao, na pia ana pesa zake. Anamwambia ili yani kulingana naye faida, alikuwa anajaribu kumuonyesha faida ya kumwezesha huyu mwanamke. Kuna leo na kesho kakangu, watoto wanakuwa. Na kama huyu mwanamke amejaliwa uwezo wa kuwa na akili, anaweza fanya kazi ambayo itawasaidia nyote wawili msonge mbele mapema, kubali. Lakini wanafamilia sasa wote wamekataa, wanaanza sasa kushuku huyu mwanamume, mbona, kwa nini? Sasa huyu mwanamke sasa ndo ako confused, hajui sasa ashike lipi, afanye nini, kwa sababu hii ni nafasi ambayo amekuwa akisubiria kwa miaka mingi na mume wake alikataa kumpa nafasi ya kusoma. Sasa kuna hii fursa, kuna kazi pamoja na kuendelea kusoma. Sasa mimi swali langu, mbona katika jamii inakuwa ni vigumu sisi kuunga mkono hawa wanawake wamudu kujiendeleza? Ina maana hatujui umuhimu wa hii support, ama hatujui umuhimu wa huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke akifaulu itakuwa familia yake yote imefaulu.
Ambapo wengi hawajui hilo, lakini huyu mwanamume tukirudi kwa kesi yake Madina, kidogo ako na makosa.
Mhm. Mm. Mhm.
Dhana ni mbaya, lakini Huyu mwanamume kule kumwahidi mwanamke, anatoa ahadi kisha anakuja anabadilika kule mbele, inakuwa ni makosa sana. Kama unamwahidi mtu kitu, umetoa ahadi kwake, kisha unajua kwamba huwezi kutekeleza hiyo ahadi, afadhali hata usitoe ahadi. Kwanza hapo ndo kuna makosa. Lakini pia kuna wengine watajiuliza, wale ambao wamesikiliza hii story vizuri, watasema nia ya huyu brother in law kusaidia si mbaya Madina, lakini nia yake ni gani?
Ni hivyo.
Yaani kwa nini unataka kumsaidia wakati mume wake ako na uwezo, ako na nafasi na ako na amri ya kuweza kutoa ili aweze kusaidika, lakini hawezi tu kusaidia.
Kwa sababu mume amekataa na amekataa katakata. Sasa anaona ndugu yake anafanya maamuzi labda kwa sababu ya wivu, labda kwa sababu anampenda sana mke wake, anaona labda huyu mwanamke akijiwezesha zaidi kimasomo, apate kazi, labda atampoteza. Sababu kuu ni hiyo.
Kuna wengine wana akili hiyo Madina, na inasikitisha kwamba kuna baadhi ya wanaume hawataki kuwawezesha wake zao, kisa na maana wanaona huyu mwanamke akiwezeshwa, huyu mwanamke akipata, huyu mwanamke akisoma sana kuliko atanishinda na atabadilika kule mbele, ambapo ni dhana mbaya sana.
Inasikitisha. Dhana mbaya. Kweli.
Ukimwezesha mwanamke ni kama umewezesha watoto wako na pia jamii nzima kwa ujumla.
Na watu wanafuata jambo hilo, na hii leo tunavyoendelea kujadili hili, nitawajibika kueleza umuhimu wa kumwezesha huyu mwanamke. Nitarudia mpaka aingie katika kila akili, kwa sababu wengi wetu jamani, dhana zinatuzuia sisi kufanya maamuzi ambayo yatasaidia jamii kwa jumla, alafu kesho kesho kutwa. Mimi kuna siku niliuliza, kwa mfano ghafla, Samira, kifo haufai kukiomba, lakini lazima ukikumbuke na ujiandae, kwa sababu kifo huja ghafla. Leo wewe mume ambaye umekataa kabisa mke wako kujiwezesha, ima kufungua biashara, ima kufanya kazi, mko na watoto labda wawili, watatu, wanne, watano, ghafla binvu umauti kufikie, kifo kikufikie ghafla.
Ndio.
Samira, nasema ghafla, haujamwandaa mke wako kukabiliana na changamoto za hii dunia, haujamwezesha huyu mke wako kipato, hana hata, yani hajui hata kujitafutia shilingi moja.
Ndio. Ndio.
Pesa hata kama umeacha pesa ngapi kwa account Samira, pesa kama yani hazizidishwi, ipo siku zitaisha. Sasa wewe kama mwanamume ambaye umekataa kabisa kumwezesha huyu mke wako, ghafla ukiondoka utaacha familia vipi? Ya kesho ni ya Mwenyezi Mungu, lakini jamani, tunaambiwa jiandaeni. Hiyo kujiandaa inamaanisha nini? Sawa, wengi hujiandaa kwa ajili ya maisha ya kesho, lakini kujiandaa, yani jiandaeni tafadhali. Wewe kama mume umewezesha vipi familia yako hata ukiondoka ghafla, maradhi ya kupate ghafla, familia yako itaendelea kuwa sawa? Nadhani hili ndio linaturudisha nyuma. Kila ukicha wajane wanazidi wanaombaomba katika mitaa. Kesho kesho kutwa unakuta watoto walikuwa wanasoma vizuri, kwa sababu baba amefariki hawasomi tena. Chakula walikuwa wanapata mara tatu kwa siku hawapati tena, kwa sababu ya hizi hofu ambazo hatufai kuwa nazo. Wewe kama mume, wewe kama mke, hebu aminianeni, muamini mke wako, wewe mke amini mume wako.
Ndio.
Omba Mwenyezi Mungu, Mungu ongoza huyu mume asighafilike, na wewe mke, wewe mume omba mke wangu asighafilike, kwa sababu hizi dhana zinaturudisha nyuma. Na assume kuwa akienda kufanya kazi atapenda. Unajua mimi huyu kijana mimi sioni na makosa, kwa sababu inasemekana huyu ndugu, kwa nini tusimdhanie vibaya? Tudhanie kuwa huyu ni miongoni mwa wale ambao wanaona mbele. Hawa ni wale ambao wanataka maendeleo, kwa sababu wana assume, kwa sababu ghafla bin vuka kaka afariki, nani atabaki na jukumu la kulea ile familia? Ni yeye kaka kweli, kwa sababu kwa mfano kakako alikataa kumwezesha mke wake,
Lakini mume wako ashakataa.
ni sawa. Mimi naomba mke asibishane.
Na yeye, yani mume ameshakataa Madina. Akiona mwanamume mwingine anakusaidia, hata kama ni ndugu yake, inakuwa ni makosa.
Kwa sababu ya dhana zake.
Kwa Kwa sababu kumbuka huyu brother in law pia anaweza muoa huyu mwanamke. Sio?
Sikatai, lakini nini kinamfanya asiruhusu?
Anaweza muoa. Kile ambacho mimi naona angefanya Madina, angekaa chini na ndugu yake. Huyu brother in law, kaa chini na ndugu yako, muulize tatizo ni nini. Jaribu kuelewa kwa nini hataki kumsaidia mwanamke wake, na jaribu pia kumpatia ule ushauri. Ni muhimu kumwezesha mwanamke wako, kwa sababu chochote kinaweza kutokea kama ulivyosema Madina. Lakini si kwamba apuuze amri ya mume wake alafu amsaidie, hiyo itakuwa ni makosa.
Hapana, ndio maana huyu mwanamke anajiuliza, yani afanye nini ama atumie mbinu ipi kumwelewesha mume wake undugu usivunjike kati yao na mume akubali awezeshwe. Kwa sababu kumbuka ni kazi hii, kazi ambayo anatafutiwa ni katika kampuni ya yule ndugu.
Ndio.
Umeelewa? Na ndugu mwenyewe ndo amejitolea. Labda huyu ndugu ampiga mahesabu yake akaona ndugu yangu anahitaji mtu wa kumsaidia, wacha huyu mwanamke kwa sababu ana akili, wacha nimwezeshe, kuna leo na kesho. Hiyo ndo sababu yake. Lakini dhana za huyu mwanamume ndo zinamzuia kuruhusu kakake awezeshe mke wake.
Ndio.
Na sikatai huyu mke atii mume wake, asikubali kuwezeshwa na huyu kaka, lakini watafute mbinu za kumconvince huyu mume, kwa sababu kesho kesho kutwa, Samira, hakuna haja tulaumiane kwa sababu ya mtu mmoja ni very stubborn, hataki kuelewa, hataki yani kuweka mambo,
Ndio.
kupima mambo.
Unajua Madina, matatizo yalianzia mbali. Kama venye ulikuwa unaelezea hii story, ni kwamba huyu mwanamke amekosa support ya familia yake, na kukitokea matatizo katika ndoa, wanandoa wako na ile nafasi ya kuweza kuita wazee, wawakalishe chini, wazungumze nao, watatue kesi. Lakini huyu mwanamke kwao wameona ashaolewa, huyu sasa si jukumu letu, wewe ulishaolewa, ulitaka kuolewa kabla hatujamaliza shule, sasa kitakachokufanyikia si shida zetu. Kwa hivyo inaonekana kwamba huyu mwanamke yani matatizo yake ni kubwa sana, kwa sababu hata akitaka kusuluhisha, hata akitaka kujua matatizo haswa katika upande wa mume wake ni nini, hawezi kutatua hili tatizo kwa sababu wazee wake kule hawamsikizi. Na sasa huyu mwanamume, kuna baadhi ya wanaume pia Madina wanateka advantage, wakiona kwamba kwenu shakataliwa, wanapata hata nguvu zaidi ya kuweza kukufanyia chochote ambacho wanataka. Kwa hivyo huyu mwanamke ako na mtihani, na huu ndo mtihani ambao tunazungumzia.
Kweli. Unajua kisa hiki kinatuaminisha jambo moja, kuwa jamii bado haijatambua umuhimu wa kumwezesha huyu mwanamke, na ndio maana huyu binti kwao haungwi mkono, hakuna sapoti yote anapata. Sasa akiolewa, familia inashukuru, inasema mzigo mfanya nini, umetuondokea.
Umetuondokea.
Sasa hilo ni tatizo, kwa sababu hawajagundua umuhimu wa kumwezesha huyu mwanamke. Hebu jiulize, mbona mwanamume akioa, wanafamilia, baadhi ya wanafamilia huwa hawajafurahia, kwa sababu wanajua majukumu yatazidi kwa huyu kijana wetu, kuna baadhi ya vitu hatutapata tena.
Ndio. Hatutapata tena.
Lakini mtoto wa kike akiolewa wanafurahi kwa sababu wanaona astaghfirullah.
Wanafurahi, mzigo umetuondokea.
Sasa ni kama jamii bado haijui, si wote, wachache tu ndo wana hii tabia.
Lakini si wote. Kuna baadhi ya mabinti tunajua wengi tu wanasaidia kwao.
Kweli
Ile siku wanaolewa basi familia inajua hii usaidizi ushakwisha.
si kweli. Sasa ni jamii bado haijajua umuhimu wa kumwezesha huyu mwanamke, na leo lengo letu ni kumwelewesha huyu mwanajamii umuhimu wa kufanya nini, umuhimu wa kumwezesha huyu mtoto wa kike. Samira, kuna boma fulani, sehemu fulani, wote ni mabinti, lakini yani wazazi wao hawakukasirika, bali walishukuru neema aliyojaliwa, wakawasomesha.
Ndio.
Amini usiamini, hawa watoto wa Kike wanawaweka wazazi wake vizuri kweli.
Ndio. Mhm.
Yani hao wanawake wote Mungu amewafungulia, amejalia wamepata makazi mazuri na wamemudu kuwaweka wazazi wake kama wafalme kweli.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini hebu angalia maboma mangapi unakuta watoto wa kiume ndio wengi, lakini huyu mama huyu baba hajui hata nini chakula.
Mm. Mm.
Ndio maana unasikia ukijaliwa mtoto wa kike ni neema kubwa sana.
Mm.
Sasa tuache hii dhana ambayo tuko nayo kuwa huyu mtoto wa kike akiolewa ndio basi.
Mm. Au wengine pia wanaona kwamba akiolewa ndo kupata mali.
Huyu mtu haijalishi ameolewa.
Hiyo mentality katika jamii yetu ipo kwa sana.
Kweli.
Mhm.
Na kuna mzee fulani alinichekesha siku fulani, lazima mimi nina mabinti wengi, lakini kabla ni kuruhusu waoe lazima tukae chini tuzungumze.
Ndio. Ndio.
Hawa ni mabinti ambao nimewasomesha, hawa ni mabinti ambao kesho ningetaka wajisaidie.
Mm.
Sitaki vile vile umemchukua kwangu bila hanitegemea 100%, nataka kesho pia asikutegemee 100%.
Mhm. Ndio.
Sasa sisi wazazi pia tunakosea wakati ambapo tunaozesha hawa mabinti zetu, tuko very desperate.
Mhm.
Unakuta yeyote akija, yani unakubali tu matakwa yake.
Mm.
Hapa ni kuzungumza hapa, kwa sababu kwani kunegotiate mahari, kunegotiate kila kitu ni nini?
Mm.
Mnazungumza kila kitu, mnaikana sawa.
Ndio.
Na wewe kama mzazi lazima uwe na baadhi ya principles unafaa useme zisivunjwe no matter what, kwa sababu haingii akilini mtoto wako umemlea vizuri, umemwezesha mpaka amejitegemea, alafu ghafla mtu kwa sababu ya dhana zake anamvunjia mambo yote.
Mm. Mm. Mhm. FM, hello. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Nasra, vipi hali yako?
Alhamdulillah, how are you?
Alhamdulillah, niko salama kabisa.
Naam, salamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Nasra.
Thank you, thank you.
Mhm.
Naam, sasa unajua Madina ama Samira,
Ndio.